Mtazamaji wa Electronics Devices Maintenance, leo tuko na simu hii hapa. Simu ina changamoto ya kutokuwa na uwezo wa kuchukua chaji. Kama mnavyoona, tukiweka kwenye chaji, chaja inazima, kutoa chaja inawaka. Nafikiri utakuwa unaona kwa umakini hapo. Hii simu ina shoti, kwa hiyo tutakwenda kubadilisha system charger tuone matokeo yake na kurekebisha moja kwa moja tatizo hili la kuchaji simu inasababisha chaja kuzima. Okay. Sasa twende moja kwa moja. Bado inajizima hata tukitoa betri, lakini bado inajizima. Tukipima battery voltage as chanya, betri iko 000, haina chochote, betri iko 00. Kwa hiyo it means betri imeishiwa charge kabisa, kwa sababu simu inaonekana ina short. Tutaenda kupima kama simu ina short. Weka alama ya kengele, gusanisha terminal, inaonesha haina short, ila kuchaji haiwezi. Okay. Fungua simu yetu faster kama kawaida. Unaona hadi njia zingine zimechanwa. So, hadi njia zingine zimechanwa. Okay. Naitoa system charger ili tuweze kuziona njia vizuri. Tumia blower kuhit ili kuitoa system charger yetu.
Angalia hapa, njia nyingi sana zinaonekana zimeshachanwa. Hapa naona ilijaribiwa kutengenezwa kwa kuweka kiwaya kingine, hatujui ni kiwaya cha nini. Sawa, kiwaya kingine. Haya, hii njia hapa ni ground bado ipo, ni hasi. Njia ya chanya bado ipo, hii hapa hapa moja kwa moja mpaka hapa chanya ipo. Hizi huwa hazihusiki, lakini pia chanya, njia za data zote hamna. Ya kwanza, ya pili, ya tatu zote hazipo, hazina kazi, lakini ya moto zipo. Baada ya kutambua hilo, tutatafuta betri nyingine. Betri nyingine tutajaribu kutesti kama simu inawaka. Betri yake hii hapa, kama kawaida tutapima kiwango cha voltage, na kiwango cha voltage hasi chanya, hata volti 3 hii betri ni nzima, chanya 0 0, ndio betri yake haina chaji. Chukua betri sasa, naziunga kwenye terminal za simu vizuri kabisa, alafu tutakuja kuwasha tuone kama tuta turn on button ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, button ya kuwashia simu inawaka. Sawa, kwa changamoto imebaki kwenye kuchaji tu. Okay, tutakwenda ku replace system charger, weka system charger nyingine tuone kama itakuwa na uwezo wa kufanya kazi. Okay. Sawa. System charger iliyotoka hii hapa mbovu nzima hii hapa. Hili ni tatizo ambalo huwa silipendelei sana. Unafunga system charger inakuja na nasa na kutumia njia hii hapa. Sawa, washa joto la kutosha, anza kubandika system charger yangu. Baada ya kugundua kwamba sasa itakuwa tayari, subiri kwa muda mchache risasi ikauke. Kisha kauka, kata mafuta twangu kidogo. Baada ya hapo nakuja kutesti sasa kwenye chaja tena kuona kama chaja itajizima. Chaja iko on, chomeka kimya, chaja haiwezi kuzima, chaja haiwezi kuzima.
Na tunaona tayari simu imewaka japo betri haijaunganishwa, ila simu hiyo hapo tayari imewaka. Sawa. Chaja haijazima, simu inawaka kuashiria kwamba iko tayari kupokea chaji. Tunapima kiwango cha voltage, kiwango cha voltage kinachoingia kwenye terminal za charge za betri tunapata ni volti 4.9, kiwango cha chaji kinachoingia kwa hapo, simu inakuwa imekamilika. Nakuja kurudishia mic. Hiyo ndo mic jamani, ndo mic ya simu. Chanya naingia kwa chanya, hasi kwa hasi. Alama ya chanya unaiona, chanya hasi ndo mic, na unakuta imeandikwa MIC maana ya mic. Okay.
Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me.
Button tunazirudishia kwa kuangalia haya matundu, na matundu hapa yapo kama mnayaona. Hii tundu linaendana na tundu lingine hapa na hapa. Kwa matundu mawili unatakiwa kuyazingatia haya, ili tundu la hapa la kwanza na la pili huku, na la tatu liko hapa chini ambalo linakuja kuingia kwenye ile tundu hapa. Ukilinganisha haya matundu vizuri, maana yake batani zako unakuwa umezipanga vizuri. Hapo unakuwa umezipanga sawia. Kwenda kutest tena. Kitu wiwiu.
When the nightmares turn to real life and the ground's filled up with landmines, we will face it, standing side by side.
Sawa. Ili uweze kuichaji vizuri na iweze kuwa haraka sana kuboost, inabidi betri inapokuwa iko kwenye moto, nani simu inapokuwa iko kwenye moto, sawa, unapokuwa umechomeka chaja, uchomeke betri simu ikiwa kwenye moto. Hapo itafikia moja kwa moja kuanza kuchaji betri. Hapa inasema charge complete, maana yake betri inakaa imesha charge lakini imeboost. Baada hapo utachomoa.
Rudia tena kuchomeka kwa betri ambayo iko na asilimia 0.00000. Itaonyesha kama imechukua, itaonyesha charge complete. Jaribu kuwasha simu yako, itawaka ikiwa bado kwenye chaja. Betri inaonyesha haina charge kabisa hii betri. Charge complete. Basi kwa maana hiyo hii betri ina changamoto, betri ni mbovu tayari, na ubovu wake unatokana na ile shoti iliyojitokeza mara ya kwanza kuunganisha njia za upande wa system charger. Kwa hiyo inasababisha inanyonya chaji, mwisho wa siku betri inakufa. Hii betri nyingine ni nzima, ila hii tayari ni mbovu. Okay, hata kibonyeza inasikika kubonyea bonyea. Okay, asante mtazamaji wa Electronics Devices Maintenance. Sasa hizi ni baadhi ya video ambazo zinakuonyesha namna gani unaweza kutengeneza simu ambayo inasumbua upande wa system charger. Utajifunza mambo mengi zaidi, endelea kuwa na Electronics Devices Maintenance ili upate kujifunza mambo mengi sana. Bye.